Nikukaribishe sana mtazamaji katika kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na uvuvi, maonyesho ambayo kitaifa yanafanyika katika mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi, kwenye viwanja hivi vya Nyakabindi. Lakini nakukumbusha kwamba serikali ya Tanzania imeamua kuadhimisha maonyesho haya katika kila kanda. Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu kabisa cha maonyesho ya Nane Nane, hivi sasa basi tumefika kwenye banda la TANESCO na yupo kiongozi ambaye yeye anatupokea na kutuambia wao wanafanya nini hapa, wanataka Watanzania waelewe nini kutoka kwao. Lakini nakukumbusha vilivyo wameweza kupata ugeni wa Mheshimiwa Waziri ambaye alipita akaangalia jinsi ambavyo wamejipanga na kutoa elimu kwa Watanzania. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Engineer Hadija Abdurahmed, ni meneja wa TANESCO mkoa wa Simiyu. Tunashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kutembelewa na Mheshimiwa Waziri siku ya leo. Ameweza kufika kwenye banda letu la TANESCO na kujionea huduma ambazo tunatoa. Kwa nini TANESCO tumeshiriki kwenye maonesho haya ya Nane Nane? Ni kwa sababu sisi ni wadau wakubwa wa shughuli hizi za kilimo, uvuvi na ufugaji. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kwetu, pia fursa kwa wawekezaji, fursa kwa wakulima na wafanyabiashara kutumia umeme wetu katika kuendeleza shughuli zao. Katika banda letu ameweza kujionea huduma mbalimbali ambazo tunatoa. Kuna dawati letu la huduma kwa wateja ambapo wateja wanaweza kupata huduma zote ikiwepo ni maombi ya awali ya umeme, pia maelezo yoyote kuhusiana na huduma za umeme, lakini pia kama kuna tatizo lolote nyumbani kwao tunaweza kusovu hapa hapa, kwa sababu tuko tayari, tuna kitengo cha emergency hapa hapa, tunahudumia shughuli zote za umeme kwenye maonyesho haya ya Nane Nane. Si hivyo tu, kuna elimu mbalimbali zinatolewa. Kuna elimu kuhusu masuala ya usalama, kwa sababu tunavyojua umeme ili uweze kufaidi vizuri lazima utumie kwa misingi inayotakiwa. Ukiitumia vibaya unapata madhara. Kwa hiyo kuna elimu namna ya kutumia umeme vizuri ili usiweze kupata madhara. Lakini pia waziri ameweza kujionea tunazo mita mbalimbali na kuweza kujua kwamba kwa nini TANESCO tunahitaji kuwa na mita, faida zake ni nini, namna ya kuzitunza na maelezo mengine mengi. Si hivyo tu, kuna maelezo mengine pia kuhusu mradi mkubwa wa kimkakati wa kitaifa wa kuzalisha umeme wa Mwalimu Julius Nyerere. Hapo pia ameweza kupata maelekezo mazuri na wateja wengine wote wakifika hapa wanaweza kuelimishwa kuhusu mradi huu unaoendelea mkubwa wa kitaifa.